Waliokota. Sasa zawadi za mabingwa eRadio Fantasy League kwa mwezi March na Februari zimetolewa Jumapili hii ya tarehe 6. Yaani nikisema hii manake iliyopita, sio ijayo, zimeshatolewa. Na shughuli yote ilifanyika vizuri kabisa katika chimbo la Kijanja Viwezi Kinondoni, Dar es Salaam. Mambo yalikuwa mazuri sana na burudani zote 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 zilikuwepo pale. Sasa nikukumbushe tu kwamba na wewe unaweza kuendelea kushiriki kwa kupanga kikosi chako kupitia www.eradiofantasyleague.com na ukawa unapata zako maokoto. eRadio Fantasy League 2024 2025, vigezo na masharti vinazingatiwa. Utaka kusema kitu kimoja tu. Asante, nimekuona Richard Elias, nimekuona pia Moses G Tendai anasema hakujawahi kuwepo jaribio la kuzuia uchaguzi. Kwa nini mnasema haiwezekani? Mnatumia historia ipi? Lakini pia Richard Elias anasema kama amemtaja mtu aliandamanisha polisi akiwa yuko nje ya nchi, Chadema inashindwaje? Pia msiwe mnapotosha, naona mkikimbilia kuwa haya ndio maoni yangu. Hatupotoshi. Si unaona wewe mwenyewe umetoa maoni yako. Watu bwana. Wewe mwenyewe umetoa ndo hayo maoni yako Richard uliotoa, na si ndo haya ya kwetu. Kuna nyakati ni vizuri tu tukubaliane kutokukubaliana. Sawa, sijamfokea au nimeshamfokea?
Ndio umemjibu kimkakati.
Hapa. Asante Richard rafiki yangu. Kwa wewe sasa unachotakiwa kufanya ni wewe pia hapo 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 chini niliposema hapo YouTube, shusha na wewe maoni yako. Si nasoma kama nilivyosoma ya Moses. Kwa na wewe hapo chini kwenye maoni yangu, na wewe andika ya kwako, na mimi nitasoma na mimi nitatoa ya kwangu. Mpaka saa 3 kamili tukote tulishaona mambo mbalimbali. Hapa ni mwendo wa kuona. Unataka kusema nini kuhusu muono wako?
Kisa
Sipendi watu wazoee wenzao kuona.
Mwalimu Nyerere alisema mawazo hayapigwi rungu, mawazo yawekee sheria, mawazo yanapingwa kwa mawazo
Richard huku juu yeye ameona na mimi nikafurahia muono wake, lakini baada tu ya mimi kuona yeye hataki tena mimi nione. Richard, haya wewe ona juu ya muono wangu. Na wewe unataka kumalizia nini hapa?
Yes. Kwanza kisa ni kwamba ni kweli tu mnapoelekea kule uchaguzi mnahitaji muda wa kujipanga.
Ndio.
Na mwisho wa uchaguzi mmoja ndio mwanzo wa uchaguzi mwingine. Kwa chama, kwa sababu kazi yake ni kufanya siasa, kina wajibu kuhakikisha kwamba kinaweza kujipanga kuelekea katika uchaguzi. Lakini mwaka wa uchaguzi kama huu katika vyama ni mwaka ambao ni sensitive zaidi kwa chama kupanga mikakati yake, kwa chama kupanga ajenda, kufanya uchambuzi wa changamoto za kijamii na namna gani kama chama kinaweza kuja na suluhu ya hizo changamoto, ili mwisho wa siku sasa kiweze kuungwa mkono na wananchi kama mfumo wetu wa kidemokrasia ambao kimsingi unavyotaka, unavyohitaji. Sasa naiona Chadema ambayo sasa imekaa zaidi kiharakati, kwa maana kwamba harakati ni mkakati au jambo ambalo inafanyika kwa ajili ya kupigania jambo fulani. Kwa hiyo Chadema ukiangalia sasa hivi imekaa katika kiharakati zaidi kuliko kichama, kwa sababu kama imekaa kichama ingekuwa inajipanga hiyo kama walivyosema kimbinu, mikakati kuhakikisha kwamba inaweza kufikia hilo lengo. Lakini vile ni kwamba wanaompinga Lissu na Lissu atapata zaidi ukosoaji wa ndani kuliko nje, kwa sababu amekichukua chama kikiwa kina mtu amekiongoza kwa miaka 21. Kwa kuna watu bado wana ile dhana ya uafidhina, wanaamini kabisa kwamba hatuwezi kuwa na mabadiliko ya ghafla. Wamekuwa wakiamini katika kulinda tamaduni, mila na desturi ambayo kimsingi Chadema wamekuwa wamezoea. Kwa hiyo tutegemee zaidi Chadema ikiwa kiharakati, lakini vile tutegemee Chadema na Lissu akipingwa zaidi kutokea ndani kuliko kutokea nje.
Asante sana, nimekuona Asha Kaumbia anasema kisa nakupenda, nakupenda pia rafiki yangu. Anasema ila mara nyingi haupendipendi harakati hizi muhimu katika taifa letu. Je, wewe ni kijana? Sio kumaanisha nini hapa? Ndio, mimi ni kijana Asha. Napenda harakati za watu, lakini ndo maoni, ndo mitazamo. Na niweke tu sawa kile nilichokimaanisha. Sikumaanisha kwamba harakati sio nzuri au kutafuta umaarufu si vizuri. Niweke sawa kauli yangu. Ni vizuri mno, najua na natambua mtaji wa chama chochote kile cha siasa ni watu.
Watu wanapatikana kupitia ushawishi. Ushawishi wa chama ni pamoja na kuset agenda nzuri ambazo zitafanya wewe uzungumzwe, wewe upendwe, ukubalike, na baadaye wale watu wao wafuasi wako, na wafuasi tu wasio wa kwenye mkutano kujaa, waje wakupigie kura na upate kile ambacho chama cha siasa kinapenda. Kwa hiyo kwenye msingi wa kile nilichokisema ni kwamba kwa bahati mbaya mimi nikitazama kwa macho yangu sioni Chadema wapi inaelekea kwenye no reform no election. Wao tu ndani tayari wana kampasuko, wengine wanataka, wengine hawataki. Sasa kukataa uchaguzi alizungumza John Mrema, kwanza unanyima haki, wapo wafuasi ambao wanatamani kuchagua na kuchaguliwa, ambao sasa unawanyima haki ya msingi ambayo ipo kwenye katiba yao ndani ya chama.
Ya kikatiba.
Kwa namna moja ama nyingine unaivunja katiba yako mwenyewe kwa sababu unawanyima, unawafinya watu kidogo kwenye hilo. Lakini kama Chadema wao na uongozi wao najua wamekaa kwenye siasa muda mrefu, kipo wanachokitarajia. Samu amesema yeye anawaona ni kama walitafuta booster. Siamini kama Chadema inahitaji booster, ni chama kikubwa, hakuna ambaye akijui. Ni chama ambacho kimezungumzwa miaka mingi, wamekuwa na uwezo, Chadema imekuwa na uwezo miaka ya nyuma kutengeneza, unakumbuka Operation Sangara? Ajenda ambazo zilikuwa zinakuja na majibu ambayo watu wanahitaji kwenye kutatua changamoto za ukweli. Sasa hili mbeleni, changamoto ni kwamba mbele kwamba baada ya no reform no election ikitokea haijafanikiwa, what next? Anauliza pia John Mrema hilo swali, aliuliza pia kwenye mkutano. Asante pia Eliki Msigala anasema kuzuia uchaguzi ni simple tu, hakuna mtu atakubali kwenda kupiga kura kwa hiari wakati kuna viashiria vya vurugu, hata CCM hawataenda siku hiyo, msimamo wake. Lakini mimi ninachojua au basi nisijue kwenye hili. Sasa hivi ni saa 2:15. Asante kwa kampani yenu rafiki zetu. Msichukulie mambo kwa ugumu sana. Sisi tunatoa tu maoni au unatoa maoni na mambo yanaendelea. Lakini kikubwa tunataka kila la